Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, tunapoendelea kumtolea Mwenyezi Mungu shukurani kwa zawadi hii kubwa kwamba ndani ya jimbo letu tunaongeza tena familia nyingine, familia ya kichungaji, familia ya kanisa, ambamo wenzetu wanaokaa katika maeneo haya wanapata sasa hadhi hiyo ya kwamba watakaa na kupanga mambo yao, kusimamiana na kuongozana kama sehemu ya kanisa. Furaha hiyo tulivyosikia katika kwanza historia ya eneo hili ni makuzi ambayo yameletwa na watu mbalimbali. Lakini watu hao tunapotafakari, na kwa namna ya pekee siku ya leo tunaonja vile vile kwamba mipango na mapenzi ya Mungu hupitia binadamu wenzetu. Na ndio maana tunafika mahali si ajabu tunajiuliza, limewezekanaje hili? Binadamu mwenzetu mwenye sifa kama zetu akaweza kuwa chanzo cha zawadi hii kubwa ambayo anaikataa, anaitoa katika nafsi yake na kutukabidhi sisi. Tumesikia watu wengi mbalimbali waliochangia na wengine kwa sadaka kubwa kabisa. Na si ajabu tunapotafakari sadaka na majitoleo hayo, tunafika mahali vile vile lazima tujione na sisi, na kila mmoja wetu kujiuliza, mchango wangu mimi uko wapi? Katika jicho la kibinadamu, utoaji huo, uchangiaji na maamuzi hata ya jimbo kuweka parokia katika maeneo haya yanaweza yakawa na tafsiri tofauti. Kwa sisi majimbo ambayo bado miito ya upadri inasuasua, naweza tukasema ni matokeo ya kuongezeka kwa mapadri. Kwa hiyo askofu anaona mapadri watakaa wengi wengi mno maparokiani, anafungua parokia labda ili wapate vituo vya kujitawala kidogo. Na inaweza ikaja tafsiri vile vile kwamba ni kwa sababu eneo limepatikana na hivi kumbe inaanzishwa tu kama mapenzi ya binadamu, kwamba kuna eneo na hivi askofu anaona lipo, anatangaza parokia. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha pili cha Samueli, kama tulivyolisikia, sisi hatutakuwa wa kwanza kuipa parokia hii uwepo wake tafsiri ambayo pengine inakwenda katika hadhi yetu tu ya kibinadamu na tafsiri za kibinadamu. Mfalme Daudi baada ya kuwa ameonja yeye kibinadamu kwamba mafanikio yake yamekuwa makubwa, anafikia kuona kwamba hata Mungu yuko chini yake, na ndio maana anaeleza kwanza utajiri wake na anaonyesha umaskini wa Mungu, na hata anafikia kusema kwa sababu ya uzuri wa makazi yangu na Mungu nimjengee kama kao fulani. Ni kama anasema nimnyanyue hadhi, amedhoofika mno, anakaa katika hema, mimi nakaa katika mielezi, nimjengee Mungu nyumba yenye hadhi ya kifalme yenye hadhi ya kibinadamu kama yake. Na tunasikia jibu la Mwenyezi Mungu, anamwambia wewe utanijengea nyumba mimi? Anamkumbusha sasa kwamba kama unadhani mafanikio yako ni matokeo ya udhaifu wangu, rudi katika historia yako. Nilipokutoa wewe ulikuwa ukichunga kondoo, nikakuinua huko. Na anamwonyesha safari ilivyokwenda na kumwonyesha hata hali aliyokuwa nayo wakati ule, ulinzi wake na usalama wake. Na hivi anamrudisha sasa na kumkumbusha, si binadamu anayeinua hadhi ya Mungu, ila anamwonyesha binadamu anaweza kumshukuru Mungu. Binadamu anaweza kumshukuru Mungu. Ndugu zangu, uwepo wa parokia hii mpaka leo na maendeleo yake yajayo yataendelea bado kutudai sisi. Tusije tukafikia mahali tukabweteka kama Daudi, tukadhani sasa tunaanza kumuinua Mungu. Na Mungu anamwambia Daudi waziwazi kwamba si tu kwamba nimekujengea, anasema nitakujengea tena. Nitakujengea tena makazi, nitakufaidisha tena, nitaendelea kukuinua. Muungano huo wa sadaka zetu na matarajio ya pale ambapo tunataka parokia, jimbo, kanisa lifike, lazima daima yabaki sura hiyo ya unyenyekevu na shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Ni sisi kama binadamu katika mahusiano yetu tutapeana shukurani, tutapima nafasi ya kila mmoja katika uwepo na makuzi ya kanisa, lakini mbele ya Mungu bado tunabaki ni viumbe vyenye kutoa shukurani. Kumbe leo wote ndani ya jimbo na kwa namna ya pekee ndugu zetu wa parokia hii, wazo kubwa kwanza tumshukuru Mungu kila mmoja wetu kwa lile alilofanikiwa kufanya na kusikiliza hiyo sauti ya Mungu ambayo inatutuma sisi kutenda mapenzi ya Mungu katika hali yetu ya kibinadamu, na hata kidogo haitupi haki ya kunyang'anya hadhi ya Mungu. Mafanikio kama haya mara nyingine hutufikisha wengine kudhani kwamba mimi sasa ndio msingi wa hili. Leo tunatangaza parokia itakuwa na uongozi wake kuanzia mapadri, halmashauri ya walei, vyama vya kitume na mamlaka mengine yote ambayo tunapewa. Ni lazima tuyanyenyekeze hayo katika mapenzi ya Mungu. Yatapendeza, yatatuletea mafanikio, lakini tusiye tukawa kama Daudi tukadhani Mungu ameshuka, Mungu amepungukiwa. Mungu daima anaendelea kuwa mwema kwetu. Na wema huo mara nyingine tunaupata katika mazingira kama yaliyopo katika Injili tuliyoisikia. Tunaambiwa na kwenye msalaba wake Yesu ndipo alipopatikana mama yake, chini yake Na ulionekana wa upendo wa yule mwanafunzi aliyempenda. Ilikuwa ni wakati hatarishi, wakati wa mashaka. Yohane wenzake wakiwa wamekimbia, alikwenda chini ya msalaba. Mama Maria alikwenda chini ya msalaba. Injili haielezi upendo wa hawa watu wawili kwa Yesu. Wanachoongelea ni upendo wa Yesu na yule mwanafunzi aliyempenda. Lakini kitendo cha Yohana kuwa pale ndio ambalo ni fundisho kwetu, kurudisha upendo wa Mungu kwake. Yohana alilielewa hilo. Yesu hakubagua, aliwapenda wote, akiwemo hata Yuda. Katika kuto kujua pendo la Mungu, mzaa mzaa Yuda hata alimuuza. Yohane ni kama anatoa maisha yake, anaona nitamrudishia nini Mungu huyu aliyenipenda kwa kiasi hicho. Maria chini ya msalaba anaendelea kuishi tu ile kauli yake ya kwanza, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe tu kama Bwana anavyotaka. Wanalifuatilia pendo la Kristo, na kwa macho ya wengine walionekana wao ndio waliopendwa na Kristo, wao wanarudisha hilo. Na mwisho tunaona anagawa hilo pendo sasa la kimungu kwa binadamu. Mama, huyu ndiye mwana wako, na anamwambia yule, huyu ndiye mama yako, kwamba pendo mlilo nalo halifi msalabani, halikatiwi tamaa. Ni hilo hilo mlilolipokea kwangu ndio mtakalo ligawana kati yenu. Na ndio maana wateolojia wanatuambia aina hizo mbili kubwa za mapendo: mapendo ya kupanda juu ambayo ni ya Mungu na kushuka kwetu, na mapendo horizontal ambayo haya ni yetu sisi wanadamu. Hayawezi kuja kama hatuishi kutafuta mapendo ya Mungu. Tunaunda parokia leo, ndugu zangu, na hasa wanaparokia hii, msipoonja kwamba chochote mnachotaka kukifanya ni kurudisha upendo wa Mungu kwake na kuugawana kati yenu, parokia haitasimama. Itakuwa ni chombo cha majungu, mahali pa migawanyiko na masengenyo, na hata vyombo mbalimbali tunavyoamini ndio msingi wa uwepo wa parokia. Vyama vya kitume tusipovijenga katika kutafsiri upendo wa Mungu, tukaushusha tukaugawana kati yetu, na kila mmoja akaonja ana wajibu. Tunaambiwa yule mwanafunzi akamchukua kwake, anabeba wajibu. Kila mmoja asipoonja anawajibika. Tutaona wako wenye parokia na sisi wengine wakuja tu kung'ang'aa macho na matokeo yake kukata tamaa. Wapo wenye parokia. Parokia hii ni yetu wote na inatupokea wote kama tulivyo. Yohane ukimweka katika mizani, huwezi ukamweka katika usawa na Bikira Maria, mama wa Mungu. Lakini Yesu dakika ile msalabani anawaonyesha ni katika upendo, hata ukubwa huo, madaraka na uwezo wa kujitoa utasahaulika kwa sababu ya upendo. Hatutayaona hayo ndugu zangu kama wanaparokia, Katika vipindi vya furaha kama leo. Leo wote tuko sawa, si ndio? Tunasubiri tu buffet ya kwanza huku, ya pili huku, ya tatu huku, ya nne huku, ziko sijui ngapi leo. Kesho mnakuja kwenye buffet tena. Kuna kusafisha hapa eti. Kwanza uwepo wetu tu hapa utawachia shughuli fulani, kurudisha mazingira katika hali yake. Sasa wako ambao wataendelea tena kusubiri buffet. Haipo, ni msalaba. Na chini ya msalaba, hata katika kutekeleza majukumu hayo, hatari ipo tena. Wako wengine wanaotaka wapande juu ya msalaba. Ni Yesu tu. Sisi tunasubiri matunda ya msalaba. Kama si maneno yake matamu yale ya msalabani, damu na maji vinavyotobolewa na mhalifu vikageuka kuwa chombo cha wokovu kwetu, ushuhuda wetu chini ya msalaba. Na misalaba ni mingi, lakini tuchague ile misalaba ambayo ni ya wokovu, wajibu wetu wa Kikristo. Nimesema leo tunazindua parokia, ni pamoja na kupokeana ili kutimiza wajibu wa Kikristo ambao hauangalii idadi na ukubwa wa utoaji, bali upendo ulioungana na sadaka hiyo, tukinyenyekezwa na Kristo na hatimaye chini ya msalaba wake. Kwa hiyo si ajabu ndugu zangu, hata parokia hii si muda mrefu, na nawaambia ukweli wale wakazi wa hapa waamini, si muda mrefu itageuka msalaba. Kama haijageuka, najua mpaka sasa imegeuka kwa wachache, kina mzee Michael ambao wanakubali kutoa mali yake karibu yote, nyumba tatu. Unajua niliposoma hata mimi nikasema labda wamekosea kuchapa eti. Na leo tena Vika akaniambia ndio ni nyumba tatu. Hivi tusiliangalie kwa wepesi eti. Hebu mtulie ujiulize, tatu. We una kamoja tu umeshindwa kukatoa. Tatu. Ni msalaba. Ni lazima ukubali kugeuza hayo ambayo leo yanatutoa katika kanisa yakaonekana ndio yanabeba utukufu wa Mungu. Sisemi sasa kila mmoja kesho aje amwambie paroko hapa na kwangu uje uchukue nyumba na kwangu uchukue. Kwanza atazipeleka wapi? Zimeshatosha hizi. Lakini yako majukumu yetu ambayo tutayatekeleza. Mzee Michael na familia pamoja na mama, sidhani kama wamepungukiwa sana. Nadhani ni faraja zaidi kwao wanapoona leo ni sehemu ya uwepo wa kituo hiki cha ukombozi, wao wakiwa na nafasi kubwa. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru hata wale ambao leo wangekuwepo hapa, ndani ya nafsi zao wangekuwa na faraja. Kina Father Kubeja, Mwenyezi Mungu amrehemu, ametoa ardhi. Sisi tuna shida ndugu zangu mapadri eti. Sio tu kutoa, wengine hata ardhi zetu hazijulikani ziko wapi. Askofu akuuliza una ardhi? Ah, ya familia. Kumbe yako. Mwenzetu alijipiga akajitoa. Hata mimi sijatoa ardhi. Babangu marehemu ameacha Geita pale ardhi nyingi. Sijakaa siku moja nikawazia nichukue moja niwape jimbo. Bado. Ni ngumu. Ni msalaba. Wako kwenye historia leo.
Na wengine wengi. Naamini miongoni mwetu tukiamua kuliangalia hilo kwa jicho la imani, kila mmoja anacho ambacho kinasababisha uwepo wetu leo. Tumshukuru Mungu. Wale waliotutangulia, sisi ambao tumefanya usafi, mazingira, mipangilio na mengine yote. Katika somo la pili, kitabu cha Kutoka, Yohane sasa anaona, anasema anaona hiyo Yerusalemu ikishuka kutoka mbinguni, nzuri inayomvutia. Ni ngumu kutambua ufunuo huo wa kimungu kama katika maisha asingewekeza katika kuona uzuri huo. Na ndio maana hatimaye tunaambiwa Mungu yuko na watu wake. Ni haya ndugu yangu, ndugu zangu, tunayoyatenda ndio utukufu wetu wa wakati ujao, ndio utukufu wetu. Sasa kama hujawahi kutoa sadaka na mbinguni ukaambiwa matunda yake ni matunda ya sadaka, wewe una matunda gani? Kina Yohana hawa wanaona, wanatambua hii ni kama Yerusalemu, isipokuwa hii inang'aa, inawaka. Ni wito wa kwamba maisha yetu, imani yetu na utendaji wetu ni uwekezaji na ndio matunda ya uzima wa milele. Na ndio maana wajibu huu hauishi. Leo hii naamini paroko hata kwa mzee Michael bado tena unapita zaka. Au umewatangazia wamesamehewa zaka? Zaka utaendelea kutoa, ni wajibu wako, ukuletee sura hiyo isiyokwisha. Na kumbe ndio maana ndugu zangu, kama katika kitabu hiki cha Ufunuo, utendaji wetu, uandaaji wetu, uzinduzi wetu, maendeleo ya parokia ni ya kudumu, ni endelevu kwa kila mmoja wetu, kwa kila mmoja wetu. Leo hii tunaanza kupata vile vile sehemu fulani ukakasi. Maendeleo mengine yanakuja kwa sababu ya padri aliyepo. Akihama tu mnaandamana eti, si ndio? Ha? Au nyaja wakuta kuna jirani zenu fulani, si mmesikia kahamishwa mchungaji? Sasa sisi katika uchungaji hatuna mikataba ya kudumu, na ili hata sisi wachungaji tulielewe. Usiondoke na kijiti, utakatiza hizo mbio. Tupokezane vijiti mapadre, tuwe na ukarimu wa kumweleza mwenzetu anayekuja sasa, hata kumshirikisha mzee, hapa ukimchezea fulani na fulani na fulani umekwisha. Hey, aelezwe wazi misingi hata ya kiimani. Kuna wazee hapa wasipokuja misa ya asubuhi utasali na mabenchi peke yako, lakini wanahitaji vile vile kutambuliwa kidogo eti. Hao ndio watembelee hao Kikulu, hao wanakuja kusali misa asubuhi, nenda na kwao kawasalimie. Tupokezane hayo mema. Nyinyi nawashukuru Mwanza, mnaenda vizuri sana. Kuna sehemu zingine sio kwangu, lakini eti Akihama lazima umsachi, mara ana akaunti ya benki. Hasa ile akaunti la benki utalipeleka wapi? Si nawaambia tu kule benki huyo hayupo tena. Ukienda kuzitoa hazitoki. Anaingia kiwewe kama hicho. Sasa haya ni yetu huku. Huko halmashauri tunapomaliza uongozi tunaachaachaje parokia? Na tuna muda mfupi sana, afadhali maparoko eti miaka 3. Hao wenzangu hawajui ni lini, siku wala saa. Nyie mnajua ni miaka 3. Tunaingia katika mahangaiko makubwa. Uongozi fulani unapokwisha na wafadhili wa parokia wameondoka, akaunti ziko tupu na nini, na pengine kwa maneno kabisa tumezichuma sisi na wenyewe watafute za kwao. Sasa kama hii ndio unaandaa Yerusalemu mpya ya huko mbinguni, hivi mbinguni utakapoingia utaonaje? Yerusalemu yako itakuwa chafu kabisa, na ndio maana hutaruhusiwa pengine kuingia. Utakwenda kwenye miji mingine ya Sodoma na Gomora huko, kama ipo kwa Ibilisi. Kwa hiyo tuwekeze ndugu zangu katika mwendelezo kwa asili yake. Kwanza kisheria, leo hapa tunaunda mtu kisheria, si ndio? Juridic person. Hatufanyi mchezo wa kuigiza. Tunaunda mtu hapa wa kisheria ambaye ana haki vile vile ya kushtaki na kufanyaje na kushtakiwa kupitia katika jimbo. Parokia ni mtu wa kisheria. Tunaunda mtu, na kama tunaunda mtu wa kisheria, huyu mtu ana haki ya kukua. Ni wajibu wetu ndugu zangu waamini kuhakikisha parokia inakuwa, na makuzi tunayaelewa ni mabadiliko chanya. Kudumaa sio ukuaji. Mabadiliko chanya yaliyokabidhiwa mikononi mwenu waamini, na wasimamizi ni sisi mapadri. Sisi ni wasimamizi, mawakili. Ndio maana kwa sababu yoyote ile, hata ukimpendeza tu askofu anakuhamisha kutoka parokia nzuri kwenda hizo ambazo wengine mnaziita mbaya, kumbe ndio nzuri zaidi. Ni mtu. Kwa hiyo tuitendee parokia haki, ikue. Ina haki ya kumiliki mali na hata watu. Inazaa. Tusiweke hapa waamini ambao wapo kimasilahi tu. Na bahati mbaya sasa jimbo letu parokia zinazidi kuongezeka, si ndio? Muumini unalala parokia hii, alafu unatudanganya mimi napenda kusali Bugando. Ni hapa, umezaliwa hapa. Na muone aibu. Kutolala kwenu, kutokula kwenu ni dhambi. Hata nyie kwenye familia unazaa katoto, ikifika saa 6 kamepotea. Kakirudi saa 8 kameshiba. Saa 6 kamepotea. Saa 8 kameshiba. Kakirudi kanataja jina la mama jirani yako. Kanakula huko. Mnamtesa kwanza, wazazi mtateseka. Kwa mtatesa wachungaji wenu. Anakuona kabisa unaishi hatua 10 kutoka kanisani, huonekani kanisani. Akienda Bugando huko wanakuongelea tu, fulani bwana. Wanaoishi maeneo yatakayotamkwa leo kuwa ni mipaka ya parokia hii ya nini Ihago, ni nyumbani kwenu hapa. Tupike uyoga, tupike mlenda, wewe ndio ulete nyama kwa kuifanya parokia iwe nzuri. Tuboreshe sisi mazingira ya parokia yale tunayoyahitaji, na hakuna padri wala askofu atakaa apinge Uboreshaji wa parokia. Tunaumia, tuna vurugu nyingi, ni pale tunapotaka kurudisha parokia nyuma. Tuweke mipango na mikakati, na ni katika mshikamano tutaliweza hilo, na tukatengeneza Yerusalemu ambayo hata mbinguni itatushuhudia. Ni katika parokia hii. Ukitaka cheza, cheza. Watu nawaona ile saa ikifika, unazikwa leo, paroko anapanga ndoa. Ndoa na kifo ipi iko mbele? Atakwenda kufungisha ndoa. Mimi siwezi kuacha mabinti, kijana na mke wake na mchumba wake hapo wanataka waanze maisha ya ndoa. Wamekufa, nitamtuma katekista. Lakini itauma kwa sababu nimemtuma kwa hila. Nikimtuma kwa sababu za kichungaji ni sawa. Ni kwa sababu vile vile muda fulani mnakorofisha. Hapa waumini ndipo penye haki zenu. Kwa hiyo tusije tukaongelea wajibu tu mkadhani nasema haki pia ziko hapa. Haki zenu. Na mna haki ya kuzisimamia na kuzitetea mkiongozwa na mapadri wenu chini ya askofu. Kuna haki zenu za Kikristo. Mojawapo haki kubwa ya masakramenti. Nimepita pale Bugando leo, Baba Vika, takusema kidogo eti. Anakunywa chai, anasema kunywa, akasikia mzee mmoja anaingia karibu, akamwambia mimi nataka kuungama. Ah, jamani, sina kunywa kachai haka kidogo. Ni haki yake yule mzee alikuwa anatafuta. Hata kama Vika anaona sasa mkate huu nikiwacha nikirudi appetite imeshuka, ana haki mpaka ndani ya nyumba ya padri, nataka kuungama. Chai na maungamo kipi cha muhimu? Baba ameacha tu kumuuliza swali hilo la msingi. Mna haki zenu, na ndio maana mtawaita mapadri hata usiku. Mnaumwa, unahitaji huduma ya wagonjwa, ni haki ya muumini. Hawa leo tunamsimika hapa si mfalme, tunawawekea mtumishi asiyechoka. Huyu ndiye padre, na hasa kuhusiana na sakramenti. Ndio maana hata imefikia baadhi yetu sehemu fulani wamepoteza maisha kwa sababu ya gia hiyo. Padre anataka sakramenti, anatoka kwenda kutoa sakramenti, mnamkaba huko, na pengine sehemu fulani wameuawa. Hana jinsi, amebeba haki zenu. Tumieni hilo, muone aibu kuwa waumini mnaishi ndani ya eneo hili, hupokei sakramenti. Kama migogoro imeingia katika sakramenti yoyote ile, ndiyo maana padri yupo. Njoo umuone, msafiri pamoja. Kama unalia, ulie na paroko wako, na kama unafurahi, lakini vile vile furahini na padri wenu. Ndiyo maana yuko hapa. Nje ya hilo hana sababu ya kuja hapa. Na hayo basi, mnaona ndugu zangu, yanaanza kati yetu na hatimaye yanatufikisha katika uzuri huo wa Mungu. Lakini daima tutabaki chini ya msalaba. Na mama tumekwisha pewa, na nyinyi mmemchagua Mama Maria kuwa msimamizi wenu. Sikilizeni. Sikilizeni maneno yake ya harusi ya Kana. Mepesi, hawana divai. Mepesi, atakalowaambia fanyeni. Atayapitisha kati yenu, atayapitisha kwa wachungaji wenu. Tutafute na kuisikiliza sauti ya Mungu kwa maombezi ya Mama Maria, na tutende si ya Maria, ya Yesu. Mama huyu ni mbeba sauti tu na kumpelekea mwanaye na kutuletea jibu litakalofanya tutende ya Yesu. Ndugu zangu, kwa maombezi ya Mama Maria, Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki, Abariki hii parokia yetu, wachungaji na waamini wake na wale wote watakaojiunga nasi. Abariki uzazi wa parokia yetu, ipate watoto wengi na wadumu katika imani. Tumsifu Yesu Kristo.